إنما الأعمال بالنيات.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu Waislam, imethubutu katika Sahih al-Bukhari kutoka kwa hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, anatusimulia sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam wa radhiyallahu anhu wa ani sahabati jami'an, kutoka kwa mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hadithi hii ambayo tutaisoma katika khutba ya leo, ili nasi kadhalika tusome kama walivyosoma na walivyojifundisha na walivyofunzwa sahaba wa mtume alayhi salatu wasalam wakati walipokuwa naye mwalimu wao na walipokuwa naye alhadi ila alkhair wa alhadi ila alhaqi wa ila sirati almustaqim biidhni rabbi, yule ambaye ametumilizwa kuwaongoza watu katika njia ya haki na kuwaonesha watu mambo ya khairi na mambo yaliyo ya manufaa kwa mwanadamu katika mambo yake yote. Asema Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama yuallimuna al-istikharata fil umuri kulliha, alikuwa mtume alayhi salatu wasalam akitufundisha istikhara katika mambo yetu yote. Hii ni ibara ambayo ameifungua kwa maneno yake Jabir bin Abdullah ili atufundishe yale waliofundishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwanzo atuambia kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume alayhi salatu wasalam alikuwa yuallimuna alistikhara, akitufundisha istikhara. Kwa hivyo istikhara tunayojua sisi, ambayo tuifahamu na wengi wetu tushaisikia na wengi wetu kadhalika tushaitekeleza, ni jambo ambalo limefundishwa na mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye mwenyewe amewafundisha masahaba. La pili atuambia Jabir radhiallahu anhu, fil umuri kulliha. Na hapa ndipo ambapo nawaomba ndugu zangu Waislamu tukae kwa makini katika tamko hili, tulitaamali na tulitie katika fikra na katika mawazo yetu kwa makini. Asema Jabir radhiallahu anhu bin Abdullah anhuma, asema kana Rasulullah alayhi salatu wasalam yuallimuna alistikhara fil umuri kulliha, alikuwa akitufundisha mtume sallallahu alayhi wasallama istikhara katika mambo yetu yote. Tusimame hapa kidogo. Istikhara wamefundishwa masahaba waitekeleze, waifanye katika mambo yao yote, mambo makubwa, mambo madogo, mambo yaliyo ya sahali, yasiyokuwa ya sahali, ya kila jambo. Fil umuri kulliha, na kulli min alfadhi alumumi, katika mambo yetu yote, min ghairi istithna. Maadamu ni mambo ya mubah, maadamu ni mambo ya mustahabbat, basi tunaleta istikhara ndani yake. Mambo ambayo hayana istikhara ni mambo mawili: mambo ya wajibat na faraidhi hayana istikhara, mambo ya muharramat hayana istikhara. Wajib ni lazima utekeleze na muharram ni lazima ujiepushe nayo, hakuna cha istikhara humo ndani. Lakini mengine yote yaliyobakia tunatekeleza ndani yake istikhara. Kwa hivyo somo ambalo tunalipata hapa ikhwani, kabla tujaendelea mbele, ni kwamba kinyume na vile ambavyo sisi wengi katika Waislamu hudhania au tunavyojua juu ya salatu istikhara, Ni kwamba dua ya istikhara ni ya jambo maalum. Kileo imezoeleka salatu al-istikhara, Muislamu yuiswali mara moja peke yake mara nyingi katika maisha yake wakati atakapooa. Na binti naye kadhalika, mwanamke pia yuiswali wakati wa kuolewa. Siku gani nyingine umeswali istikhara? Hakuna. Mume ataiswali ikiwa ataka kuoa, na ni kwa sababu ni jambo ambalo wamelisikia watu wakilisema na watu walitekeleza kwa wingi. Lakini hadithi hii ya Jabir bin Abdullah atufundisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amewafundisha wasali salatu istikhara fi al-umuri kulliha, katika mambo yao yote, wala sio katika kuoa peke yake, wala sio katika mwanamke kutaka kuolewa peke yake, katika kila jambo, madamu ni jambo la mubah, madamu ni jambo la mustahabbat. Hivi leo Waislamu katika maisha yake, kila leo, kila siku mbili, kila siku tatu, au pengine kila siku, kuna mambo ambayo pengine alikuwa yuwahitaji ndani yake kuswali salatu istikhara, lakini labda ni kwa sababu ya kutotaamali maneno kama haya na mafundisho kama haya matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tulikuwa tunadhani ya kwamba salatu istikhara ni makhsusun lizawaj, makhsusun linikahi, lakini la, katika kila jambo. Mtoto wako amemaliza shule, ametatizika, je, niende nikafanya kozi hii au nikafanya kozi hii? Matokeo ya form 4 yalitoka juzi. Watoto wanaelekea kwenda kusoma katika vyuo vikuu, dirasat aljamiia. Sasa ameitwa kozi hii, ameitwa katika kozi hii, au yeye mwenyewe ana raghba ya kufanya kozi hii, lakini hajajua afanye ipi katika hizi kozi mbili. Sasa mbaki yuafikiria, ametatizika, hajui la kufanya, wakati kuna mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo kama haya. Kadhalika katika mambo ya biashara, una biashara fulani, hujui uingie katika ile biashara au usiingie, ufungue ile biashara au usifungue, uongeze line yako ya biashara fulani au usiongeze, uende ukafungue branch ya biashara Nairobi au usifungue, ufanye jambo fulani au usifanye. Umetatizika, lakini mwishowe unakwama, hujui ufanyeje. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupa njia ya kutokea. Mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, Jabir bin Abdullah asema radhiyallahu anhuma, fil umuri kulliha, alitufundisha tusome na tuombe dua ya istikhara katika mambo yetu yote, hata mambo ya kawaida. Wewe unaweza kuona mambo jambo la kawaida, unataka kununua gari, jambo la kawaida hili, lakini ni sunna kadhalika kuswali istikhara. Wataka kununua bidhaa fulani, swali salatu istikhara, wa hakadha wa hakadha fi mubahat. Atuambia Jabir bin Abdullah namna Mtume alivyokuwa akiwafundisha hii dua, asema kama yuallimuna surata min alquran. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akitufundisha dua ya istikhara kama alivyokuwa akitufunza sura ya Qur'ani. Maana ya hii tashbih ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiwafunza kwa namna ambavyo alikuwa akiwafundisha Qur'ani inavyosomwa, sura ya Qur'ani, ili kuhakikisha kwamba hii dua wameihifadhi ilivyo kwa matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa maneno yake yeye mwenyewe vile alivyofundisha Mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na Mtume salawatullahi wa salamuhu alayhi hilo kulifundisha akalisisitiza, maana sura ya Qur'ani alikuwa kadhalika akiifunza Mtume alayhi salatu wasalam kwa namna ambayo sahaba wamefika daraja ya kuhifadhi zile sura vile alivyozisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, idha hamma ahadukum bil amri. Ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia kwamba mmoja wenu anapotia nia, anapokuwa na hamu ya kufanya jambo fulani, bil amri, jambo lolote lile, kama tulivyotaja hapa nyuma kwamba ni jambo la mubah, Jambo la mustahabati wataka kulifanya lolote lile. Idha hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn, basi ni aswali swala ya rak'a mbili, min ghairi alfaridati, sio swala ya raka mbili ya faradhi, isiyokuwa ya faradhi, yani ni swala raka mbili ya sunna nafila. Thumma liyaqul, kisha muislamu huyo aseme hivi kama anavyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam: Allahumma, ewe Mola, ya Allah, inni astakhiruka biilmika, ya Rabbi, mimi nakutaka wewe unifanyie khiari, nakutaka wewe unichagulie lile lililo na kheri. Astakhiru, nakutaka wewe na kuomba ya Rabbi unichagulie lile lililo na kheri nami, biilmika, kwa elimu yako ya Rabbi ambayo ni ilmun mutlaq. Wa astaqdiruka biqudratik, na nakuomba ya Rabbi uniwezeshe katika lile jambo ambalo utakuwa umenichagulia, uniwezeshe kulitekeleza kwa kudra yako. Wa as'aluka bifadlika alazim au min fadlika alazim, na nakuomba kwa fadhila yako iliyo kubwa, nakuomba ya Rabbi kwa fadhila yako iliyo kubwa isiyokuwa na kifani. Fa innaka ta'lam, sababu ya mimi kukuomba hivi ambavyo nimekuomba, ya kwamba wewe ndio unichagulie jambo la kheri, wewe ndio uniwezeshe niweze kulitekeleza lile la kheri ambalo utakuwa umenichagulia, ni kwa sababu na kutokamana na kwamba fa innaka taqdiru wala aqdir, kwa sababu ya kwamba wewe ndiye unayeweza, wewe ndiye mweza wa mambo, wewe ndiye uliye na kudra ya mambo yote. Wala aqdiru, mimi ni mwanadamu dhaifu, sina kudra jambo lolote. La haula li wala quwa, sina nguvu ya mbele wala nyuma, sina uwezo wa kufanya jambo lolote kwa nguvu yangu wala akili yangu. Wa ta'lam wala a'lam, na wewe ya Rabbi ndiye ujuae, mimi sijui. Wa anta allamul ghuyub, na wewe ya Rabbi ndiye mwenye kujua yale mambo yote ya ghaibu, tena unayajua zaidi. Wewe ndiye mwenye kutambua zaidi mambo ya ghaibu. Maneno haya ikhwani ni maneno mazito, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyafundisha kama alivyokuwa akifundisha sura ya Qur'an. Maana maneno haya yamebeba anwa'an wa fununan wa aqsaman min at-tauhid. Maneno haya yamebeba aina na sampuli za tauhidi na vifungo vya tauhidi ndani sampuli mbalimbali. Ndani ya maneno haya mwanadamu anajitambulisha udhaifu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-i'tiraf bidha'fihi, al-i'tiraf bijahlihi, al-i'tiraf bi'ajzihi li rabbih subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anajitambulisha kwamba yeye ni dhaifu, yeye hana uwezo wa jambo lolote, yeye ni mjinga wa kujua mambo ya ghaibu na hakuna ajuaye ghaibu katika wanadamu wote. Wakati huo huo mwanadamu huyu anamthibitishia Mola wake kwamba Allah jalla jalalu huwa almuttasifu bikamali as-sifat. Allah azza wa jalla ndiye anayesifika kwa sifa za ukamilifu. Ukamilifu wa nguvu ni kwake, ukamilifu wa ilmu ni kwake, ukamilifu wa kujua na kutekeleza ni kwake, ukamilifu wa uwezo na nguvu ni kwake subhanahu wa ta'ala. Tauhid anaithibitisha, anaisimamisha, anaikitisha Mtume sallallahu alaihi wasallama katika moyo wa mwanadamu ili aamini ya kwamba Allah jalla jalaluhu huwa mudabbir, huwa almudabbiru lilumur. Allah subhanahu wa ta'ala huwa almusarrifu lilumuri yusarrifuha kaifa yasha. Allah azza wa jalla ndiye mwenye kupeleka mambo, huyapeleka vile atakavyo. Sasa khairi ni ile ambayo amekuchagulia Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio ile ambayo unayofikiria wewe mwanadamu.
Wewe mwanadamu unaweza ukafikiria jambo fulani la khairi, kumbe halina khairi. Kwa maneno ya Allah Jalla Jalalu yeye mwenyewe ndani ya Qur'an, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Huenda mkachukia jambo na jambo hilo likawa lina khairi nanyi, na huenda mkapenda jambo, jambo hilo likawa la shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ndiye mwenye kujua, nanyi wanadamu hamjui lolote. Lakini wewe ukadhani kwamba wajua. Ndipo pale wakati mwingine mwanadamu hufikia mpaka daraja, wal iyadhu billah, ya kuingia katika utovu wa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Akafika daraja ya kukosa heshima, kukosa taadhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa mambo ya kuswali salatu istikhara, akaiona kama mambo ya upuzi, akaiona mambo ya kawaida, akakwambia mimi nishaamua, I have already decided, mimi nishaamua hili jambo lazima nitalifanya, mimi naona hii ndiyo khairi, mimi naona hii ndiyo sawa. Waambiwa kwamba hebu swali salatu istikhara ili umuombe Allah jalla jalalu akuchagulie hili jambo kama la khairi. Muislamu aona kwamba swala na dua kama hiyo ni jambo la upuzi, jambo la kawaida, sababu fahamu yake na akili yake amwambia kwamba vile anavyofikiria yeye ndivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wallahu ya'lamu, Allah ndiye mwenye kujua, wa antum la ta'lamuna, nanyi wanadamu hamjui lolote. Na huu ndio uhakika wa mambo. Mwanadamu huenda akachukia jambo lile lile jambo alilochukia ndani yake likawa lina khairi nyingi mno, yeye hatambui. Qala al-haqq tabaraka wa ta'ala wa asa an takrahu shay'an, huenda mkachukia jambo enyi waumini, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika jambo hilo khairi nyingi mno. Lakini mbele ya macho yetu tunaona kwamba ni mambo ya karaha, ni mambo mazito, mambo ya kuchukiza. Wewe ukaanza kushangaa mna khairi gani? Nabii Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alitumbukizwa katika kisima, fi ghayabati aljub. Wewe utakaa utajiuliza, katika Nabii Yusuf kutiwa ndani ya kisima kulikuwa kuna khairi gani? Kuna khairi gani katika mwanadamu kutumbukizwa kwenye kisima? Katika akili ya mwanadamu mna khairi gani? Lakin alkhaira fi ilmi Allah tabaraka wa taala, khairi iko katika ilmu ya Allah jalla jalalu, si ilmu yetu sisi wanadamu. Kwa sababu kupitia kwa kule kuwekwa ndani ya kisima ndio kukapatikaniwa sababu ya kupita msafara ukamchukua Nabii Yusuf, ukaenda naye sokoni akauzwa kama mtumwa, sokoni akanuliwa na Azizu Misri kama mtumwa, akafanya kazi pale katika nyumba ya Azizu Misri kama mfanyikazi na mtumwa baada ya kunuliwa. Na hapo ndiyo ikawa sababu ya yeye kuwa ni msimamizi wa khazainu Misra, kuwa ni waziri wa mali, kuwa ni waziri wa chakula na fedha zote za Misri. Yasingepatikaniwa hayo, angekuwa Yusuf alayhi salam hakuwekwa ndani ya kisima, angefika vipi huko? Kwa hivyo ni barabara ambayo alikuwa ameipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Tena aingie jela hasa ni mambo ameyapanga Allah jalla jalaluhu bihikmati, mambo ambayo ameyapanga Allah azza wa jalla biilmi, mambo ameyapanga Allah tabaraka wa taala biqudrati. Wewe mwanadamu ukiangalia kwa macho yako na akili yako iliyo ndogo utasema hapa hamna khairi. Mwanadamu anatiwa kisimani akafungwa jela miaka na miaka, khairi iko wapi? Kumbe huyo ndiye ambaye amemteua Allah azza wa jalla kuwa ndiye msimamizi wa hazina zote za Misri kwa kudra yake subhanahu wa ta'ala. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Anaendelea kutufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam dua ya istikhara baada ya kuregesha ilmu yote kwake Allah subhanahu, baada ya kuregesha kudra yote kwake yeye jalla jalalu, fa innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lam wala a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma. Sasa Muislamu baada ya huu utangulizi wa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa kujitambulisha na udhaifu wake mbele ya Allah jalla jalalu, kwamba yeye hana nguvu, hana uwezo na hana ilmu, na Allah jalla jalalu ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye ilmu na ndiye mwenye uwezo. Baada ya huu utangulizi sasa ndiyo anaweka maombi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, Allahumma, ewe Mola wangu, in kunta ta'lam, ikiwa hii in sio in ambayo inafahamika kwamba ni inaleta shaka katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamna shaka yote. Hii ni in imeletwa au imekuja li ajli albayani wa tafsil, ni kwa sababu kuna hali mbili zimetajwa hapa. Sasa Muislamu anaanza na hali ya kwanza. Hali ya kwanza mwambia Allah azza wa jalla, in kunta ta'lam anna hadha al-amra, ikiwa Allah azza wa jalla unajua katika ilmu yako ya kwamba jambo hili, ukifika hapa katika hii ibara hii, kisha unalitaja lile jambo ambalo wamtaka Allah azza wa jalla akuoneshe, akuchagulie na akubainishie kwamba jambo hili ni la khairi, utaendelea au ni jambo la shari, utalitaja. Kwa baada ya kulitaja, in kunta ta'lam anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, katika riwaya nyingine fi ajili amri wa ajili. Allah azza wa jalla, katika elimu yako unajua, na elimu yako imepitisha ya kwamba jambo hili ni la khairi kwangu mimi katika mambo matatu haya. Fi dini, ni la khairi katika dini yangu. Wa maashi, na jambo hili ni la khairi katika maisha yangu ya kidunia. Wa aqibati amri, na jambo hili ni la khairi katika mambo ya akhira, kule akhira ninakokwenda pia itakuwa ina khairi. Hapa pana funzo kubwa kwa Muislamu, nalo ni kwamba khairi ambayo Muislamu atakiwa saa zote kuitafuta na khairi ambayo Muislamu atakiwa kuipigania na kuitekeleza ni khairi ambayo inayokusanya mambo matatu. Khairi ya mwanadamu huyo katika dini, na jambo hilo liwe lina khairi katika maisha yake ya kidunia, na jambo hilo liwe lina khairi kwa Muislamu huyo katika akhira. Hiyo ndiyo khairi timamu, hiyo ndiyo khairi kamilifu. Kwa hivyo ikiwa khairi ni hivyo ambavyo Allah azza wa jalla nimeomba, faqdurhu li wa yassirhu li. Kwa hivyo jambo hilo na kuomba Allah azza wa jalla ulikadirie kwangu na ulifanye kwamba ni wepesi, ulisahilishe kwamba mimi niweze kulifanya kwa wepesi, kusiwe na uzito wote ndani yake. Thumma, kisha baada ya kuwa ushanikadiria ili jambo niwe naweza kulifanya, halafu ukaliwepesisha, ukalisahilisha kwangu nikaweza kulitekeleza, kuna ombi la tatu, thumma barik li fi, halafu ya Rabbi nakuomba jambo hilo unibarikie ndani yake. Kwa maana ya kwamba jambo la khairi Muislamu analolipigania, jambo la khairi ambalo Muislamu analitaka kwa Allah azza wa jalla liwe kadhalika linabeba mambo matatu. Ni jambo ambalo Allah amelikadiria, hii ni katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili ni Allah azza wa jalla khairi ile amuombe amsahilishie. Na tatu, khairi ile Allah azza wa jalla anayokujalia Allah akubarikie, kwa sababu bila baraka ile khairi itakuwa haina manufaa makubwa nawe. Ndio maana waomba baraka ya Allah azza wa jalla katika khairi, ili khairi ile hata kama ni kidogo, kwa ajili ya baraka aliyoweka Allah azza wa jalla ndani yake, utaiona kubwa, utatosheka, utakuwa na qanaa, kwa sababu Allah kajalia baraka ndani yake. Ile baraka ikiondoka katika khairi, ndipo pale umwona mtu yatapatapa, utamwona mtu pale yuenda mbio, ana khairi lakini haitambui kwamba khairi ile anayo. Mwingine hana kabisa, Yeye ambaye anayo, kwa sababu baraka manzu'atun min khairi, ile baraka imeondolewa katika khairi. Kwa hivyo ndipo pale umeona mwanadamu hatosheki, na kutotosheka ni alama ya kwamba mwanadamu hana baraka katika khairi yake. Ndio maana yeye bado tamaa imemjaa, pupa imemjaa na kwenda mbio. La yaqna wala yarda bima qadara Allahu lah, kwa sababu ya tamaa nyingi na kwa sababu ya kwamba hamna baraka. Mali ikitolewa baraka, utamwona mwanadamu ashibi, hashibi hata namna gani utakavyompa hatosheki, sababu mali alionayo haina baraka wala hanufaiki nayo kadhalika, na mambo mengine mengi. Maudhui ya baraka ni maudhui yake mengine kando marefu. Wa in kunta ta'lam ya Rabbi, na ikiwa katika elimu yako imepita kwamba jambo hili sharrun li, jambo hili ni shari kwangu, fi dini wa maashi wa aqibati amri, katika dini yangu, na ni shari katika maisha yangu, na itakuwa ni jambo la shari katika akhira yangu. Fasrifhu anni wasrifni anhu, na kuomba ya Rabbi, basi jambo hilo uliepushe nami na mimi kadhalika uniepushe na hilo jambo. Hii ni dua adhim jiddan ya ikhwan, dua kubwa mno, sababu waweza kuwa kuna jambo wewe umeliweka katika akili yako, umeliweka mbele ya macho yako, akili yako ishakwambia ndio hilo hilo, hakuna kubanduka, akili yakwambia hivyo, lakini katika ilmu ya Allah azza wa jalla ni la shari. Sasa ndio maana wamwambia Allah azza wa jalla, wamwambia ikiwa ni la shari, fasrifhu anni, niondolee hilo jambo, wasrifni anhu, pia mimi unitoe katika hilo jambo, univue, usiufanye moyo wangu utakuwa bado umeshikamana na hili jambo, linakuwa sibanduki, mimi niko pale pale. Utoe moyo wangu katika jambo hilo, niwe siangalii tena nyuma. Thumma waqdur li alkhaira, na kisha Allah azza wa jalla unikadirie khairi, waradhini bihi au waardhini bihi, na khairi hiyo baada ya kunikadiria Allah azza wa jalla, ikiwa hili jambo la shari, basi nikadirie khairi badala yake, na kisha uniridhishe, unipe ridha katika nafsi yangu, niwe nitaliridhia khairi kama hii. Ikhwani fil iman, ndugu katika imani, tumesoma maneno haya na dua hii na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ili tupate kuifanyia kazi sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sunna ambayo labda wengi wetu tumeisahau, au labda wengi wetu tulikuwa tunadhani ni kwamba ni sunna mahsusi ambayo imejaliwa wakati wa kuoa peke yake na kuoana. Lakini uhakika wa mambo kama tulivyobainishiwa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika tamko lake kwa kusema fil umuri kulliha, tumejua kwamba dua hii na swala hii Muislamu afaa kuiswali katika kila jambo. Watoto tulionao, wewe mzazi umetatizika, hujui umpeleke wapi, hujui umsomeshe nini, hujui akafanye kozi gani, ende Nairobi asiende, afanye wapi sijui asifanye, afanye kazi hii asifanye. Wewe mwenyewe umepata kazi, hujui kazi uende usiende. Sasa kwa nini unatatizika wakati tuna mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tupate tabu wakati tuna mwongozo na sunna na hadi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam? Mwangaza uko mbele wetu, ambayo kupitia kwa mwangaza kama huu na sunna kama hii, Muislamu akiitekeleza ilivyo, basi Allah azza wa jalla humkadiria ile khairi na atamsahilishia kama ilivyothubutu katika dua hii aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua inasoma baada ya rak'a mbili kwa kauli mbili za wanazuoni. Kuna waliosema unaisema kabla salam na kuna waliosema kwamba unaisema baada as-salam. Hadha jaiz wa hadha jaiz, na yote inaingia katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema thumma liyaqul, baada ya kusali raka mbili aseme. Kwa hivyo unaisema dua hii baada ya raka mbili au kabla salam, wasema maneno haya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo, si kwamba kutakuwa kuna alama maalum utaiona, wala si kwamba kutakuwa kuna ndoto maalum utaoteshwa. Kuna wengine ukaa akasubiri ndoto paka wote asema mimi bado sijaona ndoto. Hakuna ndoto maalum ya istikhara, wala hakuna ishara maalum ya istikhara. Ni kwamba Allah azza wa jalla ikiwa ni jambo la khairi atalisailisha, maana ndivyo ulivyoomba wewe. Umeomba kwamba ikiwa ni la khairi, faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fi, Nikadirie na ulisahilishe, alafu nibarikie pale pale. Ikiwa ni la khairi, utaona lile jambo ni la sahali, utaona katika lile jambo mambo yanafunguka yenyewe, yanakwenda. Hii ni alama na ishara kwamba jambo hili Allah Azza wa Jalla ndivyo alivyochagua, na kinyume chake ni alama kadhalika kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ishara au dalili kwamba Allah Azza wa Jalla sivyo hivyo alivyochagua kwa mwanadamu. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.